Leo katika mechi dhidi ya timu ya soka Simba na Namungo, mechi imeisha sare. Unahisi Simba walikuwa wapi?
Ya, nadhani ni matokeo ya mpira, matokeo ambayo yes, una big team kwenye maneno, lakini unapofika kwenye dakika 90 hakuna timu ndogo wala timu kubwa, zinakuwa ni dakika 90 za tofauti. Walichofanya Namungo, walijua kwamba tunaenda kwenye timu ambayo tunacheza na timu ambayo ina quality kubwa, wachezaji wengi wana quality kubwa, wanatuzidi experience, wanatuzidi exposure. Nini ambacho tunatakiwa kukifanya? Tunahitaji kuwa makini kwenye dakika 90, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Tusionyeshe udhaifu wale yoyote. Ndicho kitu ambacho wameenda kukifanya Namungo ndani ya dakika 90. Of course kocha wao Kitambi, Somebody Kitambi, unaweza kuona namna ambavyo aliweza kuwastudy Simba vizuri, ubora wao, maeneo yao, tukawe bora kiasi gani. Nifahamu kwamba Simba kwa muda mrefu, kwa mechi za hivi karibuni wamekuwa bora eneo la midfield, eneo ambalo kila mtu ambaye anapewa nafasi wamekuwa bora sana. Kaenda kuingiza plani ambayo kucheza na Frank Domayo, tunafahamu ugumu wake kwenye eneo la katikati. Ni mtu ambaye ana mkimbio mzuri, ni mtu ambaye anajua kuanticipate, ananusa hatari, ni mtu ambaye ana nguvu, atakugonga sana, atacheza ule mpira wa kupush. Ndio kitu ambacho alienda kukifanya. Of course hichi kitendo kilienda kutengeneza kupoteza utulivu kwenye eneo ambalo Saidi Ntibazonkiza tumeona amekuwa akidominate. Of course Simba leo walifanya mabadiliko pia. Nadhani ni kitu ambacho kimepelekea kupata matokeo haya ya sare ya goli 1-1. Lakini ukiniuliza wapi ambapo alifeli Simba, nitakwambia mpango kazi ambao waliingia nao mwalimu Robertinho. Leo naweza kuona kulikuwa na mabadiliko makubwa sana, wachezaji ambao hatujazoea kuwaona hivi karibuni kwenye kikosi cha Simba. Guardian Michael upande wa kushoto, lakini upande wa kulia Israel Patrick Mwenda, Kennedy Juma pia alifanyiwa injection kwenye kikosi. Lakini pia kwenye eneo la midfield ulikuwa unaona kabisa kuna mabadiliko. Mzamiru Yassin hatujamuona leo, Kanota kuwepo pia. Kwa hiyo nadhani haya mabadiliko, of course yes, ni wachezaji wa Simba, lakini quality yao na wachezaji wale ambao tumewazoea akina Chama, akina Mzamiru Yassin, akina Saidi Kanouté, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala. Nadhani mabadiliko haya ambayo yametokea yamepelekea matokeo haya ambayo tumeyaona leo.
Okay, kwa upande wako, kwa haya mabadiliko ambayo unazungumzia, unahisi kwamba Simba wamekata tamaa kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ama unahisi ni kitu gani ambacho kimepelekea mwalimu kuweza kuingia na wachezaji hao ambao hawakuzoeleka kuanza kupitia kikosi cha Simba?
Ya, nadhani sio kwamba wamekata tamaa, lakini unajua wachezaji ambao tumewaona wametumika sana. Kuna wakati mwalimu anaweza akasema ya hii mechi tuwape hao wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kucheza. Tumemzungumzia Mzamiru Yassin, muda wote amekuwa akionekana kwenye kikosi cha Simba. Shomari Kapombe, Shabalala pia. Mwalimu labda ameamua kuopti kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Kama unakumbuka mechi ya Ihefu, Simba anashinda goli 2-0, ni hawa wachezaji ambao walishinda. Kwa hiyo mwalimu alikwenda na imani ya ni wachezaji ambao tunafanya nao training kila siku, wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Simba. Nikiingia nao kwenye mechi ya Namungo, of course naweza nikafanya kitu ambacho labda wakafanya kitu ambacho wanaweza wakacheza, lakini walivyoingia uwanjani yawezekana wameshindwa kutimiza kile kitu ambacho mwalimu alifikiria kwamba ya nahitaji wakafanya 1 2 3.
Okay, sawa. Kwa upande wa Simba leo ni wapi walikuwepo imara na ni sehemu gani ambayo ulihisi kabisa kuna makosa ambayo ilifanyika?
Ya, nadhani kwenye kikosi cha Simba leo kulikuwa na makosa mengi zaidi kuliko uimara. Ukiniambia eneo ambalo walikuwepo imara, defensive kwa kiasi fulani wamejitahidi, kwa sababu mara kadhaa Namungo walikuwa wanajaribu kuja kwenye goli la Simba. Nikisema defensive tunaanzia kwenye ile goalkeeping. Yule bwana mdogo Ali Salum, kiachilia mbali goli ambalo wamefungwa, lakini amefanya saves kadhaa ambazo zimeweka Simba mchezoni. Joash Onyango pia alikuwa bora so far. Namungo leo walikuwa bora sana, hasa kupush kuelekea kwenye area 14 ya Simba. Yule bwana mdogo Somebody Kichuya alikuwa bora sana, kina Halifa Nyenye walikuwa bora sana. Kwa hiyo nadhani eneo la defensive walikuwa bora zaidi, lakini walikosa utulivu na ubunifu kwenye eneo la mwisho, eneo ambalo alianza Jean Otto Beleke, lakini alikuwepo pia upande mmoja Peter Banda the Wonder Kid, alikuwepo Saidi Ntibazonkiza. Namna ambavyo alikuwa anacheza, kwanza walikosa utulivu, lakini walikosa umakini pia, walikosa ubunifu. Hivi vitu vyote vikapelekea kukosa kashikashi. Unajua, mimi naamini ili uweze kumdisturb mpinzani, cha kwanza mpe kashikashi. Yaani uwe na watu ambao watalifungua ile area 14. Lakini ukiwatazama Simba namna ambavyo alikuwa anacheza, kashikashi zilikuwa ndogo sana kwenye eneo la ushambuliaji la Namungo. Kwa hiyo wapi ambapo walifeli, nadhani wachezaji wengi wa Simba leo hawakuwa na performance ile ambayo tunafikiri, yani hawa wakina Gadiel Michael ambao hawakucheza, hawakuwa na kitu kile Ambacho wanakiofa kina Kapombe, wanakiofa kina Chama, wanakiofa kina Shabalala. Yes, kuna kitu fulani ambacho kwenye mchezo kilipungua.
Kufungwa na Wydad kule Morocco inawezekana sababu kwa kikosi cha Simba kukosa morali katika mchezo wa leo.
No, siamini kama Simba kufungwa na Wydad imepelekea wakose morali leo. Simba sio mara ya kwanza anafungwa kwenye hiyo hatua. Alifungwa na TP Mazembe, akaja hapa akachukua ubingwa tena, si ndivyo? Akafungwa na Kaizer Chiefs, akaendeleza moto wake. Akafungwa na Orlando Pirates, bado alikuwa kwenye ubora ule ambao tulikuwa tunafahamu. Lakini nadhani leo tunapaswa zaidi kuwasifia Namungo kabla tujaanza kumtazama Simba. Namungo alikuwa bora sana kwenye dakika 90. Kitambi amezungumza after the game kwamba tuliingia kwenye mkakati ambao kwanza tulihitaji point 3, lakini hata kama tukizikosa point 3 tupate point 1 ambayo inaweza katupush tumalize kwenye nafasi ya 6. Kwa hiyo nadhani sio kwamba Simba wamepata haya matokeo kwa sababu wametoka kufungwa na Wydad Casablanca. No, nadhani ni game yenyewe dakika 90 ambazo Namungo alikuwa bora zimepelekea haya matokeo.
Okay, sawa, kumekuwa na debate kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na wachezaji ambao wanapaswa kuendelea kuwapo kwa kuitumikia Simba. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wamenyoshewa mikono na mashabiki lakini pia wadau wa soka. Mmoja ni Abdi Banda, lakini pia Gadiel Michael. Leo matazama ameanza. Unahisi wana deserve kuvaa jezi za Simba kuendelea na misimu ambayo inafuata?
No. Kuna wachezaji wengi sana Simba ambao nadhani walipaswa kufanya maamuzi magumu, eh? Simba inahitaji kufanya maamuzi magumu ili iweze kurudi kwenye ile Simba ambayo tunaifahamu. Mimi ukiniuliza, sio wachezaji wabaya, sio wachezaji wabaya. Naheshimu sana performance zao, experience na quality yao. Lakini kuna wakati mchezaji tunasema anakosa upya. Unajua kuna wakati ambao unatamani mchezaji yani usimuelewe. Kwa mfano, let's say kama alivyo Joyce Lomalisa. Unaweza yani huwezi kujua leo anaingia vipi. Kasi yake huwezi ukaikadiria kwamba huyu hivi huyu ana kasi au ana kasi. Huyu ni mtu wa kuoverlap au kudefend. Yani hizi ni creative ambazo mtu hazoeleki. Wachezaji wengi wa Simba sasa hivi wameshazoeleka. Nadhani wametumika sana. Wengi ukiwagusa wana misimu mitano, misimu sita, lakini wengine ni wapo hapa Tanzania tunawafahamu hata kama sio Simba. Lakini na Mugadi Michael aliona Azam akiwa Azam uchezaji wake uko hivi, kipindi yuko Yanga uchezaji wake uko hivi, kipindi yuko Simba uchezaji wake uko hivi. Tayari wameshazoeleka. Nadhani walipaswa kwenda mbali zaidi kufika kwenye maamuzi magumu. Ya, kuna watu hebu tupisheni, tunahitaji kuingia na generation mpya ambayo tunaamini itaanza kupambana tena upya wakiwa na kiu ya mafanikio. Hawa wachezaji ambao tunawazungumza, Shomari Kapombe yuko pale ameshachukua mana Simba mataji zaidi ya matatu, si ndivyo? Yuko pale pale. Shabalala the same. Na ukienda kuzingatia age yao, sio ile age ambayo unaweza kusema huyu mtu atakuofa kitu kipya zaidi, labda anatazama kwenda kucheza mpira nje ya Tanzania. Age yao inaelekea ukingoni. Kwa hiyo nadhani uongozi wa Simba walipaswa kukaa chini. Wana crew ya wachezaji wengi sana ambao mimi sioni kama kuna sababu ya kuendelea kubaki Simba. Wale akina Rasto Nyon, akina Jonas Gerard Mkude, akina John Rafael Bocco, akina Peter Banda wanaitwa Mawanda Kid kwa muda mrefu sana, kwamba ni wachezaji ambao watu wengi wanaimbwa ni wazuri nje ya uwanja, lakini akiingia uwanjani hakuna kitu bora ambacho unaona anakifanya. Leo amecheza zaidi ya dakika 80, lakini nini ambacho amekuofa? Nothing. Kwa hiyo nadhani kuna baadhi ya wachezaji ambao yes bado tunahitaji kuendelea kuona wakivaa jezi ya Simba. Aishi Manula kwangu mimi favorite player, au kina Shomari Kapombe, japokuwa hawana upya, lakini sio wachezaji wa kuacha. Unaweza ukamweka pale, lakini backup yake nani? Gadiel Michael. Unaweza ukaachana naye, leta mtu mwingine ambaye atakuwa na kitu extra. Yani napenda mtu ambaye ana vitu extra. Leo hii mimi napenda timu ya Yanga kwa sababu wana wachezaji wengi wana vitu extra. Yani ukimwangalia Juma Shabani, yani achilia mbali majukumu yake ya ulinzi, kuna extra, kitu extra ambacho atakupa. Lakini wachezaji wengi wa Simba yes walikuwa kwenye level hiyo, lakini this time vile vitu extra vimeisha extra wake. Unajua yani extra, tunataka extra extra extra, lakini wachezaji wengi wa Simba tayari walishatumika sana, sasa hivi hawana vitu extra.
Kwa upande wa Robertinho, wanasema kwamba linapokuja suala la timu kuwa na matokeo mabovu kiufundi katika sababu ambazo anazifanya ni mtu ambaye anashindwa kujiupdate, yani kuendana na plan B.
Plan B.
Mechi ya leo umeitazama vipi? Umemwonaje Robertinho katika ile kuitafuta plan B timu kupata matokeo?
Kwanza kabla hatujaanza kumhukumu Robertinho kutafuta plan B, tukubali Simba wana kikosi cha kipana. Yaani ile plan A ikishaanza, huna mtu mwingine ambaye atakuwa ni mbadala. Yaani let's say kwa mfano kipindi Meddie Kagere yupo kwenye ubora wake, John Raphael Bocco yuko kwenye ubora wake, Chris Mugalu yuko kwenye ubora wake. Ukimweka Meddie Kagere unaona no, huyu ameshindwa, timing zake na hii mechi hazimfai. Una mtu mwingine ambaye ni John Raphael Bocco, ukimweka atakuofa kitu either zaidi cha yule ambaye alianza au sawasawa na yule ambaye alianza. Leo hii Simba ukimtoa Jean Baleke, hao wengine wameshuka, wameflop. Leo alianza Gadiel Michael, lakini Shabalala bench hayupo. Alianza Israel Patrick Mwenda, lakini Kapombe bench hayupo. Kwa hiyo nadhani kuna wakati ambao mwalimu Robertinho sio kwamba hapendi kuwa na plan B bora zaidi. Leo hii tunamsifu Nabi kwa sababu ana timu. Ukianza na Kibwana Shomari, nje yuko Juma Shabani. Sijui unaona level yao. Ukianza na bahati nzuri Kibwana Shomari ana uwezo wa kuwa na performance bora pande zote mbili. Ukianza na upande wa kushoto, nje yuko Joyce Lomalisa. The same Fiston Mayele ameanza, nje una Kennedy Musonda. Kwa hiyo nadhani inawezekana tunaimba Nabi ana mpango kazi bora sana, lakini kinachombeba sio mpango kazi, ila amekuta timu ambayo ina option nyingi zaidi, ina wachezaji wengi ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo mimi naheshimu Robertinho. Kwanza Robertinho huyu ambaye yupo kwenye kikosi cha Simba amepambana sana. Quality ya kikosi cha Simba, inawezekana angekuwepo kocha mwingine angepata tabu sana namna ya kuwatumia wachezaji. Ana ufinyu wa wachezaji bora. Oh yes, wachezaji ni wengi, lakini wengi waliopo kama nilivyosema, nadhani wakati wao kuwa Simba ulikuwa umeisha.
Okay, sasa tukiwa tunamaliza, unahisi katika mchezo wa leo nani ambaye alipaswa kuwa man of the match?
Kwa mechi nzima au
Mechi nzima, tukianza kwa upande wa Simba, lakini tutahamia kwa upande wa Namungo.
ya, kwangu mimi kwanza man of the match in general nitampa Frank Domayo. Alikuwa na nyakati bora sana eneo la midfield, aliharibu mikakati yote ya Simba, hakuacha Simba wa create chance, wao wabunifu, utulivu wote kwenye eneo la midfield waliupoteza. Ndio maana unaona at the first half mwalimu anafanya mabadiliko, anamuingiza Jonas Gerard Mkude. Unaweza kuona kwamba plan A ambayo aliingia nayo alitegemea nianze na hawa watu anipe matokeo, ikafail, aka opt kuingia na plan B ya Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo general man of the match kwangu mimi ni Frank Domayo, lakini kwa upande wa Simba ukiniambia man of the match labda nitampa Kennedy Juma, namna ambavyo amepambana, kwa sababu Simba walikuwa wanashambuliwa sana, wanafikiwa golini, lakini mara kadhaa aliweza kushinda mipira ya juu na mipira ya chini pia. Kwa upande wa Namungo obviously nitaenda pia na Frank Domayo. He was a man of the match.
Frank Domayo man of the match. Bana, asante sana kwa uchambuzi murua wa mechi kati ya Simba na Namungo ambayo imetamatika kwa sare NBC Soka Tanzania Bara. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman, inakuwa imekaa safi kabisa.